Kuangalia mada ya Gachagua. Sisi vile tunajua Gachagua is a coward, kwa sababu wewe huwezi kuwa una sponsor maandamano, una sponsor hooliganism katika taifa la Kenya, alafu wakati unataka kukamatwa ndio unaanza kutoroka, unasema unaenda America for 2 months. Hiyo inaonyesha kwamba wewe ni mwoga. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais, Gachagua inafaa akirudi hapa Kenya akanyaga tu JKIA hivi akamatwe, kwa sababu yeye ndo anafanya mpaka vijana wetu wanauawa. Sisi tunataka Gachagua akamate. Tunaona hata viongozi wengine wa upinzani, ukienda Uganda Besigye ako ndani, ukienda Tanzania Tundu Lissu ako ndani, ukienda ile mataifa mengine hadi kule kwa Salva Kiir, yule deputy wake alikuwa goon na ako ndani.
Ndani. Ako ndani.
Sisi tunataka Gachagua akirudi hapa Kenya akamatwe, kwa sababu sisi hatataka mtu anaenda anaorganize vijana wanachoma supermarket za watu. Ile supermarket ambao ile Magunas ilikuwa pale Meru imeajiri watu over 50 people. Saa hii watu wamekosa kazi, wamekuja wamejiunga na watu ambao hawana kazi. Hiyo tunaharibu ama tunaunda? Na sisi tunasema hivi, Gachagua must be arrested. Na mimi nataka niombe Wakikuyu, Wakikuyu mwanze kuamuka kutoka usingizi mnalala. Gachagua anawatumia nyinyi, kumbe anatafuta nusu mkate. Na sisi tunasema hivi, hakuna nusu mkate, na hii serikali mutaiona, hamutaiona saa hii.
Mpaka Yesu arudi.
Mpaka Yesu arudi. Na tunaambia Wakikuyu mwachani upuuzi ya kusponsor maandamano. Nyinyi ndio mnasponsor maandamano afu mnasema Ruto alinda mali yenu. Ruto atalinda aje mali yenu na nyinyi wenyewe ndio mnasponsor maandamano? Sasa tunasema hivi, Wakikuyu, you must come out of that sleep. Muonye Gachagua acha kutumia vijana kuandamana na kutesa watu katika taifa la Kenya. Jambo la pili, hii mambo ya Matiang'i. Ati Matiang'i atoke Kisii aende kwa mlima kutafuta kura. Matiang'i unatumiwa na Wakisii mnatumiwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Gachagua akienda kwa zile region zingine alikuwa anakaribishwa. Leo hii kwa sababu ni Mkisii, Matiang'i anakuja kwa huko kwa Kikuyu, ati Matiang'i ametoroka ndio huyo amepanda ndege ameenda USA. Kwa sababu hataki Matiang'i apate ile fame ambayo yeye amepata kutumia majina za watu. Na sisi tunasema hivi, Wakisii muamuke katika usingizi. Mnatumiwa, muachane na huyo jamaa, mkuje kwa Ruto mtengeneze serikali. Jambo la pili, hii mambo ya nini Ruto order to kill, order to shoot a leg.
Inaitwa immobilization.
Hiyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Ruto umefanya kazi mzuri sana, kwa sababu umekuwa ukinyamaza, watu wanakuchezea sana, kwa sababu huwezi kuwa unatengeneza nchi na kuna watu wanavuruga nchi, amani ya nchi. Vijana wanaenda wanaandamana, wanaibia watu, wanaibia supermarket za watu. Hata investor akitoka India, muhindi akitoka kule, hawezi kuja kuinvest nchi kwa sababu nchi haina amani, haina political stability. Sasa tunasema hivi, vijana wale ambao wanaandamana, hatusemi kuandamana ni vibaya, hiyo ni haki yenu, lakini ukienda kuandamana uandamane kwa amani. Lakini mtu yeyote ambaye atapatikana anaguza supermarket ya mtu, anaguza petrol station, anaguza banki, hiyo mtu apigwe risasi ya mguu, aende hospitali, akitoka hospitali aende kotini, aende Kamiti, kwa sababu sisi hatutakubali nini mali ya serikali inaharibiwa, polisi zinachoma, mali ya umma inaharibiwa na watu ambao wanakuwa sponsored na wale wa jamaa wa upinzani.
Ya kichwa. Ya watu.
Na upinzani saa hii hawezi ongea. Wakati hapo nyuma walikuwa wanasema tutajiunga na vijana, tutajiunga na vijana, na wajiunge nao vijana. Sasa hiyo wamenyamaza, wakati wengine wanakamatwa, vijana wanakamatwa, wao wako wamejificha chini ya miti. Tunataka viongozi wa upinzani ambao wana instigate maandamano wakamatwe, waweke ndani, kwa sababu hii Kenya si yao, hii Kenya ni ya kila mtu, na nataka amani idumu katika taifa la Kenya. Jambo la tatu nikimalizia, Mr. Speaker, mimi nataka kuangalia mambo ya wahubiri ambayo ina relate na hii maandamano. Unajua wahubiri kazi yao ni kupreach amani katika taifa la Kenya. Sijui mimi ndio sielewi ama ni mimi namna gani. Ukiangalia yule pastor anatoka kule Mombasa, anaitwa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel anasema Sabasaba displace to replace, yani tuondoe tulete ingine. Mimi nataka Ezekiel akuwe summoned na DCI aende explainia Wakenya alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu huwezi kuwa mhubiri unachochea maandamano badala ya kupreach peace, you are sponsoring anarchy, preaching anarchy, preaching instigating violence katika taifa la Kenya. Sisi tunataka Pastor Ezekiel akuwe summoned na DCI, tunataka tujue alikuwa anamaanisha nini Sabasaba displace to replace. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nataka niongelee. Asante sana Mr. Speaker.
Yes, asante sana.